Injili ya Tomaso. Haya ni maneno ya siri yaliyofunuliwa na Bwana Yesu Kristo aliye hai, Didmusi Yuda Tomaso aliyoandika haya. Logioni ya kwanza. Yesu alisema.
Yeyote anayeishi kutafakari maneno haya hataonja kifo kamwe.
Logioni ya pili. Yesu alisema.
Yeyote anayetafuta lazima aendelee kutafuta hadi apate. Wakipata watasumbuliwa na kufadhaishwa, watastaajabu na watatawala juu ya wote.
Logioni ya tatu. Yesu alisema.
Wakisema wale wanaokuongoza, tazama ufalme upo mbinguni, basi ndege wako karibu zaidi kuliko nyinyi. Ikiwa watasema tazama ufalme upo baharini, basi samaki tayari wanaujua. Ufalme wa Mwenyezi Mungu uko ndani yako na uko nje yako. Utakapojitambua ndipo utakapojulikana na utajua ya kuwa wewe ni mtoto wa Baba aliye hai. Lakini kama hujitambui utaishi bure na utakuwa ubatili.
Logioni ya nne. Yesu alisema.
Mtu mzee hatasita kuuliza mtoto mchanga wa siku 7 kuhusu mahali pa uzima. Na mtu huyo ataishi. Wengi wa walio wa kwanza watajifanya wa mwisho, nao watakuwa umoja.
Logioni ya tano. Yesu alisema.
Yatambue yaliyo mbele yako, na yaliyofichika kwako yatadhihirika. Hakuna kilichofichwa ambacho hakitafichuliwa.
Logioni ya sita. Siku mmoja wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu hivi.
Je, tufunge? Je, tunapaswa kusali jinsi gani? Je, tunapaswa kutoa sadaka vipi? Ni kanuni gani ya lishe tunayotakiwa kufuata?
Yesu akawajibu akisema.
Wacha kudanganya. Usifanye yale ambayo ni kinyume na mapenzi yako au upendo wako. Uko uchi mbele ya mbingu. Mnachokificha kitadhihirika, kila kilichofichwa kitafichuliwa.
Logioni ya saba. Yesu alisema.
Bahati nzuri ni simba kuliwa na binadamu, maana simba anakuwa binadamu. Bahati mbaya ni binadamu kuliwa na simba, maana binadamu anakuwa simba.
Logioni ya nane. Yesu alisema.
Mwanadamu ni kama mvuvi mwema anayetupa wavu wake baharini. Anapoutoa nje, anaona samaki wengi wadogo. Miongoni mwa hao samaki kuna samaki mmoja mzuri mkubwa. Ndipo mvuvi bila kusita anamhifadhi huyo samaki mkubwa mzuri na kuwatupa samaki wengine wadogo baharini. Wenye masikio na wasikie.
Logioni ya tisa. Yesu alisema.
Mara mpanzi mmoja alitoka na kupanda mbegu chache. Nyingine zilianguka njiani zikaliwa na ndege. Nyingine zilianguka penye miiba nazo zikazuia ukuaji wao na wadudu wakazila. Nyingine zilianguka kwenye miamba, hazikuweza kutoa mizizi. Nyingine zilianguka kwenye udongo wenye rutuba, na matunda yake yakaelekea mbinguni, na vilitoa vitengo 60 na 120 kwa kipimo.
Logioni ya 10. Yesu alisema.
Nimepanda moto juu ya ulimwengu, na sasa nimeweka kuwa mwali wa moto unaowaka.
Logioni ya 11. Yesu alisema.
Anga hii itapita, na ile iliyo juu yake pia itapita. Wafu hawana uzima, na walio hai hawana mauti. Siku ulipokula kilichokufa, ulikifanya kuwa hai. Ukiwa kwenye nuru utafanya nini? Mlipokuwa mmoja, mliumba wawili. Lakini sasa mkiwa wawili mtafanya nini?
Logioni ya 12. Wanafunzi wake Yesu walimwambia hivi Yesu.
Tunajua kwamba utatuacha. Ni nani atakayekuwa mkuu kati yetu basi?
Ndipo Yesu akawaambia.
Mtakapokuwa katika hatua hiyo, nendeni kwa Yakobo mwenye haki, yote yahusuyo mbingu na dunia ni miliki yake.
Logioni ya 13. Yesu akawaambia wanafunzi wake.
Mimi ni mtu wa namna gani kwenu? Mnanilinganisha na nini?
Simoni Petro akajibu, akasema.
Wewe ni kama malaika mwadilifu.
Naye Mathayo akasema.
Wewe ni kama mwana falsafa mwenye hekima.
Naye Tomaso akasema.
Bwana, kinywa changu hakiwezi kutamka jinsi ulivyo kama.
Ndipo Yesu akawaambia.
Mimi si bwana wenu tena, kwa sababu mmekunywa na kulewa kutoka kwenye chanzo kile kile ninachochipuka.
Kisha Yesu akamchukua Tomaso kando, akamwambia maneno matatu. Tomaso aliporudi kwa wenzake walimhoji, wakisema.
Yesu alikwambia nini?
Tomaso akawajibu akasema.
Nikiwaambia hata moja ya mambo aliyoniambia, mngeokota mawe na kunirushia, na moto ungetoka kwenye mawe hayo na kuwateketeza ninyi.
Logioni ya 14.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Mkifunga mtakuwa na hatia, ukiomba utakuwa umekosea. Ukitoa sadaka utaharibu akili yako. Mnapoingia katika nchi yoyote na kutembea mashambani, wakiwakaribisha, kuleni chochote watakachokupa. Unaweza kuwaponya wagonjwa wao. Si kile kiingiacho kinywani mwako ndicho kinakutia unajisi, bali kile kinachotoka kinywani mwako ndicho kinachokutia unajisi.
Logioni ya 15. Yesu alisema,
Mnapomwona mtu ambaye hakuzaliwa tangu tumboni, basi msujuduni na kumwabudu, maana huyo ndiye baba yenu.
Logioni ya 16. Yesu alisema,
Watu wanaweza kufikiri kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Hawajui ya kuwa nimekuja kupanda mgawanyiko juu ya mti, ardhi, moto, upanga, vita. Wakiwamo watano katika nyumba, watatu watashindana na wawili na wawili dhidi ya watatu, baba dhidi ya mwana na mwana dhidi ya baba. Nao watasimama na watakuwa peke yao na kawaida.
Logioni ya 17. Yesu alisema,
Nitakupa kile ambacho jicho halijaona, wala sikio halijasikia, wala mkono uliogusa, wala moyo wa mwanadamu haujawahi kufikiria.
Logioni ya 18. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu hivi,
Tuambie mwisho wetu utakuwa nini?
Yesu akawajibu,
Mnajua nini juu ya mwanzo, hata sasa mnatafuta mwisho? Mahali palipo na mwanzo, mwisho utakuwa pia. Heri waliokaa hapo mwanzo, maana wataujua mwisho, na hawataonja mauti.
Logioni ya 19. Yesu alisema,
Amebarikiwa aliyeko kabla ya kuwepo. Mkiwa wanafunzi wangu na kusikiliza maneno yangu, mawe haya yatawatumikia ninyi. Peponi kuna miti mitano ambayo haibadiliki kutoka majira joto hadi majira ya baridi. Majani yao hayasinyai. Mwenye kuzijua hataonja mauti kamwe. Logioni ya 20. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu hivi,
Tuambie, ufalme wa mbinguni unafanana na nini?
Yesu akawajibu akawaambia,
ni kama punje ya haradali iliyo ndogo kuliko mbegu zote. Inapoanguka juu ya ardhi iliyolimwa vizuri, inakuwa mti mkubwa ambao ndege wa mbinguni watakuja kupumzika.
Logioni ya 21. Maria akamuuliza Yesu hivi,
Wanafunzi wako ni watu wa namna gani?
Yesu akamjibu,
Wanafanana na watoto wadogo waliokwenda kwenye shamba lisilo lao. Wamiliki wanaporudi na kusema, turudishie shamba letu, watavua nguo zao, watajiona uchi mbele ya macho ya hao wamiliki na kuwaachia shamba. Ndiyo maana nasema, ikiwa mwenye nyumba anajua mwizi anakuja, atakuwa macho, hataruhusu mwizi aingie katika nyumba ya ufalme wake na kubeba bidhaa zake. Kwa hivyo mnapaswa kuwa macho kuelekea ulimwengu, jitieni nguvu kwa nguvu nyingi, la sivyo wezi watatafuta njia ya kuwafikia. Faida ambayo unategemea itapatikana nao, na awepo mtu mwenye hekima miongoni mwenu. Mazao yakiiva huja mara moja na kuvuna kwa mundu wake. Wenye masikio na wasikie.
Logioni ya 22. Yesu aliona baadhi ya watoto wachanga wakinyonyeshwa na mama zao, akawaambia wanafunzi wake,
Hawa watoto wachanga wanyonyao ni kama wale wanaoingia katika ufalme wa Baba.
Ndipo wanafunzi wake Yesu wakamuuliza,
Basi tutakuwa kama watoto wachanga ili kuingia katika ufalme?
Yesu akawajibu,
Mtakapofanya hivyo viwili kuwa kitu kimoja, mtakapofanya cha ndani kuwa kama cha nje, na kilicho cha juu kama cha chini, mnapomfanya mwanamume na mwanamke kuwa mmoja, hata mwanamume si mwanamume na si mwanamke, wakati una macho machoni pako, mkono mkononi mwako, mguu kwenye mguu wako, mwonekano kwenye mwonekano wako, basi utaingia katika ufalme.
Logioni ya 23. Yesu alisema,
Nitachagua mmoja wenu kati ya 1,000, na wawili kati yenu kutoka 10,000, na watasimama kama mmoja peke yake na wa kawaida.
Logioni ya 24. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza hivi Yesu,
Tufundishe mahali unapokaa kwa maana ni lazima tutafute.
Yesu akawajibu akawaambia,
Wenye masikio na wasikie. Kuna nuru ndani ya watu wa nuru, nao wanaiangazia ulimwengu wote, wasipoiangazia giza lililoje.
Logioni ya 25. Yesu akasema,
Mpende ndugu yako kama nafsi yako, walinde kama unavyofanya mboni za macho yako. Logioni ya 26. Yesu alisema, unaona kibanzi kwenye jicho la ndugu yako, lakini hauoni boriti iliyoko katika jicho lako mwenyewe. Ukiondoa boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona vizuri kiasi cha kutosha kuondoa ubanzi kwenye jicho la ndugu yako.
Logioni ya 27. Yesu alisema,
Msipofunga kutoka kwa dunia, hamtapata ufalme. Usipoadhimisha Sabato kama Sabato, hamtamjua Baba.
Logioni ya 28. Yesu alisema,
Nilisimama katikati ya ulimwengu na kujidhihirisha kwao katika mwili. Niliwakuta wote wamelewa, hakuna hata mmoja wao aliyekuwa na kiu na nafsi yangu. Nilihuzunika kwa ajili ya watoto wa ubinadamu, kwani ni vipofu katika nyoyo zao, hawaoni. Walikuja ulimwengu uchi, nao watawacha uchi. Kwa wakati huu, wao ni wamelewa, wakishatapika divai yao, watarudi kwao wenyewe.
Logioni ya 29. Yesu alisema,
Ikiwa mwili ulikuja kwa sababu ya roho, ni ajabu, lakini ikiwa roho ilikuja kwa sababu ya mwili, ni ajabu ya maajabu. Ijapokuwa ajabu kubwa ni hii, imekuwaje kwamba kiumbe hiki ambacho kinakaa katika ubatili huu?
Logioni ya 30. Yesu alisema,
Palipo na miungu mitatu, ni miungu, walipo wawili au mmoja, nipo pamoja nao.
Logioni ya 31. Yesu akasema,
Hakuna nabii katika kijiji chake, hakuna mganga nyumbani kwake mwenyewe.
Logioni ya 32. Yesu Kristo alisema,
Mji wenye nguvu uliojengwa juu ya mlima mrefu hauwezi kuharibiwa, wala hauwezi kufichwa.
Logioni ya 33. Yesu Kristo alisema,
Mnayosikia kwa masikio yenu yaambieni masikio mengine, na yatangaze juu ya dari. Hakuna mtu anayewasha taa ili iwekwe chini ya kikapu au kufichwa mahali fulani, bali mtu huiweka juu ya nguzo ili wote wanaoingia na kutoka wapate kuona mwanga.
Logioni ya 34. Yesu Kristo alisema,
Kipofu akimwongoza kipofu mwingine, wote wawili huanguka shimoni.
Logioni ya 35. Yesu Kristo alisema,
Mtu hawezi kukamata nyumba ya mtu mwenye nguvu isipokuwa kwa kumfunga mikono, kisha kila kitu kinaweza kupinduliwa.
Logioni ya 36. Yesu akasema,
Msiwe na wasiwasi tangu asubuhi hadi jioni, au kutoka jioni hadi asubuhi kuhusu kuwa na nguo za kuvaa.
Logioni ya 37. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu Kristo hivi.
Siku utakayotutokea itakuwa lini, na siku ya maono yetu itakuwa lini?
Ndipo Yesu Kristo akawajibu akasema.
Siku mtakapokuwa uchi kama watoto wachanga wanaokanyaga mavazi yao, ndipo mtamuona Mwana wa aliye hai, wala hamtakuwa na hofu tena.
Logioni ya 38. Yesu Kristo alisema.
Mara nyingi mnataka kusikia maneno ninayowaambia sasa. Hakuna mwingine awezaye kuwaambia hayo, na siku zinakuja mtakaponitafuta wala hamtaniona.
Logioni ya 39. Yesu Kristo alisema.
Mafarisayo na waandishi wamezipokea funguo za elimu na kuzificha, hawakuingia ndani, na wale waliotaka kwenda huko walizuiliwa na wao. Nanyi muwe chonjo kama nyoka na wepesi kama njiwa.
Logioni ya 40. Yesu Kristo alisema.
Mzabibu uliopandwa mbali na Baba yangu hauna uhai, utangolewa na mizizi yake na kuangamia.
Logioni ya 41. Yesu akasema.
Yeyote aliye na kitu mkononi atapewa zaidi. Asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa.
Logioni ya 42. Yesu Kristo alisema.
Kuweni wapita njia.
Logioni ya 43. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu hivi.
Wewe ni nani utuambie mambo haya?
Yesu akawajibu.
Je, hamnijui kutokana na ninachowaambia? Au mmekuwa kama wale Wayahudi, ikiwa wanaupenda mti wanadharau matunda yake, ikiwa wanapenda matunda wanadharau mti?
Logioni ya 44. Yesu Kristo alisema.
Yeyote anayemkufuru Baba atasamehewa, na yeyote anayemkufuru Mwana atasamehewa, lakini yeyote anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa duniani wala mbinguni.
Logioni ya 45. Yesu Kristo akasema.
Zabibu hazichumwi katika miiba, wala tini katika michongoma. Kwa maana hazizai matunda. Wema hutoa wema kutoka siri ya mioyo yao, wapotovu hutoa upotovu kutoka siri ya mioyo yao. Kinachoelezwa ndicho kinachofurika kutoka moyoni.
Logioni ya 46. Yesu Kristo alisema.
Kuanzia kwa Adamu hadi Yohana Mbatizaji, hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, hivyo macho yake hayataharibiwa. Lakini nasema hivi, yoyote miongoni mwenu aliye mdogo ataujua ufalme, na atakuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Logioni ya 47. Yesu Kristo akasema,
Mtu hawezi kupanda farasi wawili, wala kupinda pinde mbili za mishale. Mtumishi hawezi kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamheshimu mmoja na kumdharau mwingine. Hakuna mtu anayekunywa divai kuukuu kisha akatamani mpya. Divai mpya haiwekwi katika viriba vikuukuu, kwa maana vitapasuka. Divai ya zamani haiwekwi katika viriba vipya, kwa maana itaharibika. Kitambaa cha nguo kuukuu hakishonwi kwenye vazi jipya, kwa maana kitararua.
Logioni ya 48. Yesu akasema,
Ikiwa wawili watafanya amani katika nyumba moja, basi wanaweza kuambia mlima, ondoka, na utaondoka.
Logioni ya 49. Yesu Kristo akasema,
Heri ninyi nyote na mliochaguliwa, mtaupata ufalme, kwa kuwa mlitoka huko na mtarudi huko.
Logioni ya 50. Yesu Kristo alisema,
Wakikuuliza umetoka wapi, sema sisi tulizaliwa na nuru. Huko ndiko kunakozaliwa nuru, inashikiliwa kweli na inafunuliwa ndani ya taswira yao. Wakikuuliza wewe ni nani, sema sisi tu watoto wake wapenzi wa Baba aliye hai. Wakikuuliza nini ishara ya Baba ndani yako, sema ni mwenendo na ni utulivu.
Logioni ya 51. Wanafunzi wake Yesu Kristo walimwambia Yesu hivi,
Wafu watapumzika lini? Ulimwengu mpya utakuja lini?
Yesu akawajibu,
Hayo mnayoyangojea yameshakwisha kufika, lakini hamuoni.
Logioni ya 52. Wanafunzi wake Yesu Kristo wakamwambia Yesu hivi,
Manabii 24 wamenena katika Israeli, na wote walinena juu yako.
Yesu akawajibu akasema,
Mmempuuza aliye hai aliyeko mbele yenu, na kusema juu ya wafu.
Logioni ya 53. Wanafunzi wake Yesu wakamuuliza Yesu Kristo hivi,
Je, kutahiriwa kunafaa au la?
Yesu Kristo akawajibu,
Kama ingefaa, Baba angewazaa watoto wa kiume waliozaliwa kwa tohara kutoka kwa mama zao. Badala yake, kutahiriwa kiroho ndiko kunafaa kweli kweli.
Logioni ya 54. Yesu Kristo akasema,
Heri ninyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wenu.
Logioni ya 55. Yesu Kristo alisema,
Wale ambao hawawezi kujikomboa kutoka kwa baba yao na mama yao, hawezi kuwa mfuasi wangu. Yeyote asiyeweza kujiweka huru kutoka kwa kaka na dada yake, asibebe msalaba wao kama mimi hanistahili.
Logioni ya 56. Yesu Kristo alisema,
Yeyote anayejua dunia anagundua mauti, na anayegundua mauti hawezi kuzuiliwa na ulimwengu.
Logioni ya 57. Yesu Kristo alisema,
Ufalme wa Baba unafanana na mtu aliyekuwa na mbegu nzuri. Adui yake alikuja usiku na kupanda magugu kati ya mbegu nzuri. Mtu huyo hakuwaruhusu kuyangoa magugu, akasema, na hofu nanyi mngeweza kungoa na ngano. Kwa kweli, wakati wa mavuno, magugu yataonekana wazi, watayavuta na kuchoma moto.
Logioni ya 58. Yesu Kristo akasema,
Heri waliopatwa na majaribu, wameingia katika maisha.
Logioni ya 59. Yesu Kristo akasema,
Mwangalieni aliye hai mkiwa hai, mkisubiri hadi ufe utayatafuta maono bure.
Logioni ya 60. Walimwona mtu mmoja Msamaria akiwa amebeba mwana kondoo akiingia Yudea. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake,
Huyo mwana kondoo atafanyiwa nini?
Wanafunzi wake Yesu wakamjibu Yesu wakasema,
Atamchinja na kuliwa.
Ndipo Yesu akawaambia,
Maadamu yu hai hatamla, ila tu akimua na kuwa maiti.
Ndipo wanafunzi wake Yesu Kristo wakasema,
Hawezi kufanya vinginevyo.
Yesu akawaambia akasema,
Tafuteni mahali pa kupumzika, usiwe maiti, usije ukaliwa.
Logioni ya 61. Yesu Kristo akasema,
Wawili watalala juu ya kitanda kimoja, mmoja atakufa, mwingine ataishi.
Salome akamuuliza Yesu,
Wewe ni nani, Bwana? Unatoka wapi? Ninyi mnaolala kitandani kwangu na kula mezani pangu.
Yesu akamjibu,
Nimetoka kwa yule ambaye ni uwazi. Kile kitokacho kwa Baba nimepewa mimi.
Salome akamjibu Yesu hivi,
Mimi ni mfuasi wako.
Ndipo Yesu akamwambia Salome,
Ndiyo maana nasema kwamba wanafunzi wanapofunguliwa wanajazwa na nuru, wanapogawanyika wamejaa giza.
Logioni ya 62. Yesu Kristo akasema,
Ninafunua siri zangu kwa wale wanaostahili. Usiruhusu mkono wako wa kushoto kujua kile ambacho mkono wako wa kulia unafanya.
Logioni ya 63. Yesu Kristo alisema.
Wakati fulani kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa na kiasi kikubwa cha pesa ambaye alisema, nitatumia pesa yangu kwa kupanda, kuvuna, kujenga na kujaza maghala yangu nafaka, ili nisipungukiwe na chochote. Hayo yalikuwa ni mawazo ya moyo wake. Hata hivyo, usiku huo alikufa. Wenye masikio na wasikie.
Logioni ya 64. Yesu Kristo akasema.
Kulikuwa na mtu mmoja aliyewaalika wageni. Baada kuandaa chakula, alimtuma mtumishi wake kuwaita wageni. Yule mtumishi akamwendea yule mtu wa kwanza na kusema, Bwana wangu anakualika wewe. Yule mwanamume akajibu, nina biashara na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanawasili jioni hii. Tafadhali uniwie radhi kwenye chakula cha jioni. Yule mtumishi akaenda kwa mtu mwingine na kusema, Bwana wangu anakualika wewe. Mwanamume huyo akajibu, nimenunua nyumba hivi punde na ninahitaji siku moja zaidi, kwa hivyo siwezi kuja. Mtumishi akaenda kwa mgeni mwingine na kusema, Bwana wangu anakualika wewe. Mwanamume huyo akajibu, rafiki yangu anaoa na ni lazima nikaandae chakula. Samahani. Yule mtumishi akarudi kwa bwana wake na kusema, wale uliowaalika kwenye karamu hawawezi kuja. Bwana wake akajibu, basi nenda kwenye barabara na mwalikeni yeyote mtakayempata aje ale pamoja nami.
Kisha Yesu akaendelea kusema.
Wanunuzi na wafanyabiashara hawataingia katika makao ya Baba yangu.
Logioni ya 65. Yesu Kristo akasema.
Mtu mmoja mwema alikuwa na shamba la mizabibu ambalo aliwapa wakulima walime na kumvunia matunda. Alimtuma mtumishi wake kukusanya matunda ya mzabibu. Wale wakulima wakamkamata mtumishi huyo na kumpiga karibu kufa. Yule mtumishi akatoa taarifa kwa bwana wake. Yule bwana akafikiri labda hawakumtambua, akamtuma mtumishi mwingine ambaye naye alipigwa. Kisha bwana akamtuma mwana wake mwenyewe, akifikiri labda watamtendea kwa heshima. Wale wakulima walipogundua kuwa yeye ndiye mrithi wa shamba la mzabibu, wakamkamata na kumuua. Wenye masikio na wasikie.
Logioni ya 66. Yesu Kristo akasema.
Nionyesheni lile jiwe lililokataliwa na waashi, hilo ndilo jiwe la msingi.
Logioni ya 67. Yesu Kristo akasema.
Wale wanaomjua Mwenyezi Mungu lakini hawajitambui, wamenyimwa kila kitu.
Logioni ya 68. Yesu akasema.
Heri ninyi watakapowachukia na kuwatesa, kuna mahali hautateswa wala hawatakupata kamwe.
Logioni ya 69. Yesu Kristo alisema.
Heri wanaoudhiwa mioyoni mwao, kwa maana wamemjua Baba katika kweli. Heri wenye njaa, maana watatimizwa.
Logioni ya 70. Yesu Kristo alisema.
Utakapoitoa ndani yako, hiyo itakuokoa; usipofanya hivyo, hiyo itakuwa.
Logioni ya 71. Yesu akasema.
Nitaipindua nyumba hii na hakuna atakayeweza kuijenga tena.
Logioni ya 72. Mtu mmoja akamwambia Yesu.
Sema na ndugu zangu, ili wanigawie mali ya baba yangu.
Yesu akamjibu.
Ni nani aliyenifanya kuwa mgawanyiko au mwamuzi?
Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema.
Mimi ni nani nimgawanye?
Logioni ya 73. Yesu Kristo akasema.
Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Ombeni Bwana atume watenda kazi zaidi kwenye mavuno.
Logioni ya 74. Mwalimu Yesu akasema.
Kuna wengi wanaosimama karibu na kisima, lakini hakuna mtu wa kushuka ndani yake. Logioni ya 75. Yesu Kristo alisema, wengi wamesimama karibu na mlango, lakini ni wale tu walio peke yao na wa kawaida wanaweza kuingia kwenye chumba cha arusi.
Logioni ya 76. Yesu Kristo akasema.
Ufalme wa Baba ni kama mfanyabiashara aliyekuwa na shehena la bidhaa za kuuza. Kisha akaona lulu. Yule mfanyabiashara alikuwa na hekima na akauza bidhaa zake ili anunue lulu. Ninyi pia mnapaswa kufuatilia hazina hiyo ya milele, huko ambako nondo hawaendi wala wadudu hawali.
Logioni ya 77. Yesu alisema.
Mimi ndiye nuru inayomulika kila mtu, mimi ndiye yote. Vyote vilitoka kwangu na vyote vikaingia ndani yangu. Pasua kuni, na mimi nipo, lipindueni lile jiwe, na hapo mtanipata.
Logioni ya 78. Yesu Kristo akasema.
Kwa nini unazunguka zunguka mashambani kuona matete yanayotikiswa na upepo?
Je, ungependa kuona watu kama wafalme na watumishi wake wamevalia mavazi ya kifahari, wanavaa nguo nzuri, lakini hawawezi kujua ukweli?
Logioni ya 79. Mwanamke mmoja katika umati akamwambia Yesu,
Heri tumbo lilokuzaa na matiti yaliyokunyonyesha.
Yesu akajibu akasema,
Heri wanaosikia neno la Baba na kulifuata kweli kweli, kwa maana siku itakuja ambapo mtasema, heri tumbo ambalo halijazaa na matiti ambayo hayajanyonyesha.
Logioni ya 80. Yesu Kristo alisema,
Yeyote anayeujua ulimwengu hugundua mwili, lakini ulimwengu haustahili mtu yeyote anayegundua mwili.
Logioni ya 81. Yesu akasema,
Yeyote aliye tajiri na awe mfalme. Yeyote aliye na mamlaka na achane nayo.
Logioni ya 82. Yesu Kristo akasema,
Aliye karibu nami yuko karibu na moto. Yeyote aliye mbali nami yu mbali na ufalme wa Baba.
Logioni ya 83. Yesu alisema,
Wakati picha zinaonekana kwa watu, nuru iliyo ndani yao inafichwa. Katika ishara ya nuru ya Baba itadhihirika na ishara liliyofunikwa na nuru.
Logioni ya 84. Yesu Kristo akasema,
Unapoona sura yako ya kweli, unafurahi, lakini unapoona taswira zako, zile zilikuwa kabla yako zilikuwepo, ambazo hazifi na hazijidhirisha, ni ukuu gani?
Logioni ya 85. Yesu akasema,
Adamu aliletwa kwa uwezo mkubwa na mali nyingi, lakini hakustahiki wewe. Kama angestahili, hangejua kifo.
Logioni ya 86. Yesu alisema,
Mbweha wana mashimo yao na ndege wana viota vyao. Mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake na kupumzika.
Logioni ya 87. Yesu Kristo akasema,
Mnyonge ni mwili unaotegemea mwili mwingine. Nafsi ni mbaya ambayo inategemea zote mbili.
Logioni ya 88. Yesu akasema,
Malaika na manabii watakujia na kukupa kilicho chako. Nanyi pia mnapaswa kutoa kile mlicho nacho na kujiuliza, je, wakati utafika lini wao kuchukua kilicho chao?
Logioni ya 89. Yesu Kristo akasema,
Kwa nini unaosha kikombe kwa nje? Je, hamfahamu kwamba yeye aliyefanya nje pia ndiye aliyefanya ndani?
Logioni ya 90. Yesu akasema,
Njooni kwangu, nira yangu ni nzuri, amri yangu ni laini, na utapata raha ndani yako.
Logioni ya 91. Wanafunzi wake Yesu Kristo wakamwambia Yesu,
Tuambie wewe ni nani ili tukuamini wewe.
Yesu akawaambia,
Mnachunguza uso wa mbingu na ardhi, lakini hamtambui aliye mbele yenu, na hamjui jinsi ya kuupata wakati uliopo.
Logioni ya 92. Yesu akasema,
Tafuta na utapata. Lakini mambo yale ulioniuliza hapo awali na ambayo sikukuambia niko tayari kufichua sasa. Lakini haulizi tena.
Logioni ya 93. Yesu Kristo akasema,
Msiwape mbwa vitu vitakatifu, kwa maana wanaweza kuwafanya kama mavi. Usitupe lulu kwa nguruwe, kwa maana wanaweza kuzichukulia kama takataka.
Logioni ya 94. Yesu Kristo alisema,
Atafutaye atapata. Yeyote anayebisha kutoka ndani atafunguliwa.
Logioni ya 95. Yesu akasema,
Ukiwa na fedha, usikopeshe na riba, bali mpe yule ambaye hatakulipa kamwe.
Logioni ya 96. Yesu akasema,
Ufalme wa Baba unafanana na unga ambao ndani yake mwanamke ameficha chachu. Inageuka kuwa mkate mzuri. Wenye masikio na wasikie.
Logioni ya 97. Yesu Kristo akasema,
Ufalme wa Baba umefanana na kama mwanamke aliyebeba chupa ya unga. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, mpini wa mtungi ulikatika na unga ukaanza kumwagika. Nyuma yake kando ya barabara. Bila kujali, hakuona chochote. Alipofika, aliweka mtungi chini na kuukuta tupu.
Logioni ya 98. Yesu Kristo akasema,
Ufalme wa Baba ni kama mtu aliyetaka kumuua mtu mwenye nguvu. Kwanza aliutoa upanga wake nyumbani na kuutupa ukutani ili kujaribu nguvu zake. Kisha aliweza kumuua mtu mwenye nguvu.
Logioni ya 99. Wanafunzi wake Yesu Kristo wakamwambia Yesu,
Ndugu zako na mama yako wanakungojea nje.
Yesu akawajibu,
Wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu ni ndugu zangu, mama yangu. Hao ndio watakaingia katika ufalme wa Baba.
Logioni ya 100.
Watu wakamwonyesha Yesu Kristo sarafu ya dhahabu na kumwambia,
Watumishi wa Kaisari wanadai kwamba tulipe kodi.
Yesu akawajibu,
Mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari, na vilivyo vya Mungu mpeni Mungu, na vyangu nipeni mimi.
Logioni ya 101. Yesu akasema,
Yeyote asiyemchukia baba yake na mama yake kama mimi hawezi kuwa mfuasi wangu. Na yeyote asiyempenda baba yake na mama yake kama mimi ninavyowapenda, hawezi kuwa mfuasi wangu. Kwa maana mama yangu alinifanya nife, lakini mama yangu wa kweli alinipa uhai.
Logioni ya 102. Yesu Kristo akasema,
Mafarisayo ni wanyonge, wao ni kama mbwa amelala kwenye hori la ng'ombe. Hawezi kula na hataruhusu ng'ombe kula.
Logioni ya 103. Yesu Kristo akasema,
Heri wale wanaojua ni saa ngapi ya usiku watakuja wezi au wanyang'anyi, watakuwa macho, wakikusanya nguvu zao na kujifunga mikanda kabla ya wezi kufika.
Logioni ya 104. Mitume wakamwambia Yesu,
Njoo tuombe na tufunge leo.
Yesu Kristo akawajibu,
Nimefanya kosa gani? Je, nimeshindwa vipi? Bwana arusi atakapoondoka kwenye chumba cha arusi, huo ndio utakuwa wakati wa kufunga na kuomba.
Logioni ya 105. Yesu akasema,
Yeyote anayemjua baba yake na mama yake ataitwa mwana wa kahaba.
Logioni ya 106. Yesu Kristo alisema,
Utakapowafanya hao wawili kuwa mmoja, utakuwa mwana wa mtu, na unaposema mlima ondoka, utaondoka.
Logioni ya 107. Yesu Kristo akasema,
Ufalme wa Baba ni kama mchungaji mwenye kondoo 100. Mmoja wa hao kondoo alitoweka, ambaye alikuwa mzuri zaidi. Mchungaji aliwaacha wale kondoo wengine 99 na kumtafuta huyo tu mpaka akampata. Baada ya juhudi zake nyingi alimwambia huyo mwana kondoo, nakupenda wewe kuliko wale wengine 99.
Logioni ya 108. Yesu Kristo akasema,
Yeyote atakayekunywa kinywani mwangu atakuwa kama mimi, nami nitakuwa wao, na yatafichuliwa yaliyofichika kwao.
Logioni ya 109. Yesu Kristo akasema,
Ufalme wa Baba unafanana na mtu aliyekuwa na hazina iliyofichwa shambani mwake, hakujua ni pale. Alipofariki akamwachia mwanaye shamba ambapo naye hajui lolote na kuliuza shamba hilo. Mnunuzi alikuja kulima shamba na kupata hazina wakati akifanya kazi. Alianza kukopesha pesa kwa riba kwa wote waliotaka.
Logioni ya 110. Yesu akasema,
Yeyote aliyeikuta dunia na akawa tajiri basi na aikane dunia.
Logioni ya 111. Yesu Kristo akasema,
Mbingu na ardhi zitakunjwa mbele yenu. Walio hai watokao kwa aliye hai hawatajua hofu wala mauti, kwani imesemwa, mwenye kujijua mwenyewe, dunia haiwezi kumtosha.
Logioni ya 112. Yesu Kristo alisema,
Mbaya ni mwili unaotegemea roho, na mnyonge ni roho inayotegemea mwili.
Logioni ya 113. Wanafunzi wake Yesu Kristo wakamuuliza Yesu,
Ufalme wa Mwenyezi Mungu utakuja lini?
Yesu akawajibu,
Ufalme hautakuja kwa kuitazamia, wala hakuna mtu atakayesema, tazama hii hapa au tazama hapo. Ufalme wa Baba umeenea juu ya dunia yote, na watu hawauoni.
Logioni ya 114. Simeoni Petro akamwambia Yesu,
Maria aondoke atuache, maana wanawake hawastahili uzima.
Yesu akamjibu,
Hivi ndivyo nitakavyomwongoza ili awe mwanaume. Yeye pia atakuwa pumzi hai kama ninyi wanaume. Mwanamke yeyote anayejifanya kuwa mwanamume ataingia katika ufalme wa Baba.